Karibu katika kituo chako bora cha michezo cha Martinez TV, na leo nakuletea idadi ya viwanja 6 vitakavyotumika katika mashindano ya AFCON ambayo yataanza kutimua kivumbi tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 na kutamatika tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Macho na masikio ya wapenda soka wengi yatakuwa nchini Ivory Coast ambao ndio wenyeji wa mashindano haya baada ya kufanya hivyo mnamo mwaka 1984. Yatakuwa ni mashindano ya 34 tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1957, na nchi ambazo zimefuzu katika mashindano haya ni takribani nchi 24 ambazo ni Angola, Algeria, Burkina Faso, Cameroon, Cape Verde, DRC Congo, Ivory Coast, Misri, Equatorial Guinea, Gambia, Ghana, Guinea Bissau, Guinea, Mali, Morocco, Mauritania, Mozambique, Namibia, Nigeria, Senegal, South Africa, Tanzania, Tunisia sambamba na Zambia. Mashindano haya yatafanyika katika viwanja 6 vinavyopatikana katika nchi ya Ivory Coast, na viwanja hivyo viko katika maeneo tofauti tofauti. Kiwanja cha kwanza kinaitwa Olympic Stadium of Ebimpe kinachopatikana katika mji wa Abidjan. Kiwanja hiki kilijengwa kuanzia mwaka 2016 na ujenzi kukamilika mwaka 2024 na kina uwezo wa kuchukua watazamaji 60,000 ambacho ni sawa na uwanja wa Benjamin Mkapa unaopatikana katika nchi ya Tanzania. Uwanja huu utafungua na kufunga mchezo katika mashindano haya. Uwanja huu ulizinduliwa tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 na aliyezindua uwanja huu ni waziri mkuu wa serikali wa Ivory Coast na viongozi wengine wa serikali, na kabla ya mechi ya uzinduzi baina ya timu kubwa nchini humo, yani ASEC Mimosas dhidi ya Africa Sports ya Abidjan. Uwanja huu una viwango vya kimataifa kwani una sehemu za kukimbia riadha, vyumba vya mikutano, sehemu za kufanyia mazoezi ya viungo yani gym, sambamba na kumbi za starehe. Kiwanja cha pili ni The Felix Houphouët-Boigny Stadium. Kinapatikana katika mji wa Abidjan. Kiwanja hiki kilijengwa kuanzia mwaka 1952 na kufanyiwa marekebisho makubwa kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2023. Uwanja huu una uwezo wa kuchukua takriban watu 29,000. Uwanja huu ulipewa jina la mwanzilishi wa nchi ya Ivory Coast na aliyekuwa rais wa kwanza Felix Houphouët-Boigny, ambacho ni moja kati ya viwanja ambavyo vitatumika katika mashindano ya AFCON kwa mara ya pili tangu kitumike mnamo mwaka 1984. Uwanja huu umefanyiwa marekebisho makubwa na kutimiza vigezo vya shirikisho la mpira barani Afrika, yani CAF, ambavyo ni muundo mzuri na mpangilio wa sehemu za kukaa, marekebisho mazuri ya uwanja, vyumba vya kubadilishia nguo na ukarimu wa watu. Kutokana na uwepo wa mashindano haya ya AFCON, uwanja huu umeboreshwa kwa kuongezwa viti kutoka kubeba watazamaji 29,000 hadi sasa kubeba watazamaji takriban 33,000 na vifaa vingine katika kumbi zinazopatikana. Kiwanja cha tatu kinaitwa Peace Stadium kinachopatikana katika mji wa Bouake. Kiwanja hiki kimejengwa mnamo mwaka 1983 na kukarabatiwa kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2023. Kiwanja hiki kina uwezo wa kubeba watazamaji 40,000 na itakuwa ni mara ya pili kwa kiwanja hiki kutumika katika mashindano ya AFCON tangu kitumike mnamo mwaka 1984. Na moja kati ya historia nzuri na ya kuvutia kiwanja hiki ni kuchezwa kwa nusu fainali ya kombe la mataifa barani Afrika kati ya Kameruni dhidi ya Algeria mnamo mwaka 1984, na mchezo ulitamatika kwa mikwaju ya penati ya 5-4. Uwanja huu umefanyiwa marekebisho makubwa kutoka kubeba watazamaji 15,000 hadi kubeba watazamaji 40,000 kutokana na mashindano ya AFCON ya mwaka 2024. Vile vile sehemu mbalimbali zimeongezwa na kurekebishwa ikiwemo sehemu za uandishi wa habari, kumbi za starehe, kumbi za mikutano na sehemu bora ya maegesho ya magari ili kumudu maelfu ya mashabiki watakaowasili viwanjani. Kiwanja cha nne kinaitwa Stadium of Korhogo Kinachopatikana katika mji wa Korhogo. Kiwanja hiki kimejengwa kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2023. Kiwanja hiki kina uwezo wa kubeba watazamaji 20,000 huku kikiwa na sifa kama vile nyasi asilia, sehemu za kukimbia riadha, sehemu za wanahabari, eneo la matangazo na vitu vingine vinavyohitajika kukidhi mashindano haya. Kiwanja cha nne ni Laurent Pokou Stadium kinachopatikana katika mji wa San Pedro. Kimejengwa kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2023. Uwanja huu una takriban hekali 83 huku ukiwa na vigezo vya kimataifa vinavyohusisha uwanja wenye nyasi asilia, kumbi za mikutano, sehemu za wanahabari na sehemu zingine ambazo zitafanyika shughuli za kiuchumi baada ya fainali kutamatika. Kiwanja cha mwisho cha sita kinaitwa Charles Konan Banny Stadium kinachopatikana katika mji wa Yamoussoukro. Kilijengwa kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2023. Uwanja huu wa Yamoussoukro unabeba watazamaji 20,000 ukiwa na sehemu za riadha, sehemu za wanahabari sambamba na kumbi za mikutano. Nchi zilizoshinda na kubeba ubingwa mara nyingi zaidi wa kombe la mataifa barani Afrika. Nchi ya kwanza ni nchi ya Misri ikiwa imeshinda taji hili takriban mara 7. Nchi ya pili ni Ghana ikiwa imeshinda kombe hili mara 4, na nchi ya tatu ni Nigeria ikiwa imeshinda kombe hili mara 3. Na bingwa mtetezi wa mashindano haya ni Senegal ambaye alishinda kombe hili mnamo mwaka 2021. Je, Senegal ataweza kutetea ubingwa wa kombe hili? Tafadhali endelea kufuatilia habari za michezo katika kituo chako bora cha kuaminika cha Martinez TV. Kaa nasi tukujuze.